Na kituo cha redio cha Iftiin cha shirika la utangazaji la Kenya KBC kinachopeperusha vipindi vyake katika lugha ya Kisomali kimetoa msaada wa vyakula kwa watoto walio na matatizo ya kiakili katika shule ya watoto walemavu Garissa. Msaada huo unatokana na juhudi za kituo hicho za kuwasaidia wasiojiweza hasa katika mwezi huu wa Ramadhan.
Huku majanga yakitokea kila uchao na gharama ya maisha yakizidi kuongezeka, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Garissa hulazimika kufanya uamuzi wa busara kuchagua kati ya chakula au dawa wakati huu wa mfungo wa Ramadhan.
Leo sina wasiwasi jua hiyo kijana yangu, najua hii mwezi yote, hii siku 7 imebakia Ramadhani mpaka karibu mwezi 2 3, hii chakula KBC wameniletea wakishirikiana na Star Iftiin FM, nimefurahi sana.
Furahi sana kwa sababu tumepata wageni kutoka Iftin FM ambao wamekuja kutufanikisha kidogo na chakula ya kutupeleka siku kadhaa. Sio jambo la kawaida na tunafurahia sana, tunashukuru.
Lakini kwa watoto walio na matatizo ya kiakili katika shule ya watoto ya Garissa ilikuwa furaha tele wakati kituo cha redio cha Iftiin cha shirika la KBC kinachopeperusha matangazo yake kupitia masafa ya 101.9 kuwapa chakula cha msaada.
In Iftin FM, we are part of the society. We are one. That's why we are here. And it's not only during the time of Ramadan, we also do other CSR activities throughout the entire year.
For KBC to be where it is right now, and through Iftiin FM, we are happy to be part and parcel of all the society, what we call taking care of the society. We know drought has hit so many places, and so during this period of Ramadan, we thought it's very kind for us to come and share some food with the less fortunate in the society, and we are happy to do so.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Muhammad Abdi Ahmed aliyahimiza mashirika mengine kuiga mfano wa shirika la KBC wa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
KBC has made a stride, and it is not, if it has reached the intellectually challenged who are even despised by the community themselves, then it means they are able to reach the society without any form of discrimination.